Ndugu zangu Waislamu, baada ya haya niliyoyaongea, kuna vitu viwili tumevisoma. Kitu cha kwanza tumeona kwamba hatuna mbinu na hila ya kuweza sisi kukimbia umauti. Lakini lingine tumejifundisha, kumbe hakuna mtu anayejua kwamba yeye anakufa wapi. Sasa jambo la kwanza, tukishakuwa na yakini kwamba kumbe kufa kupo na hatuwezi kukimbia, jambo lingine linabaki kuwa wapi utakufa. Na katika hili nikurudishe katika tukio la wiki iliyopita, kuanguka kwa ghorofa. Lakini katika tukio hili sisi tuna cha kujifunza kutokana na haya ambayo Allah ametuelezea ndani ya Qur'an, kuwa nyinyi hamuwezi kukimbia kifo na wala hakuna nafsi yoyote inayojua kwamba itakufa wapi. Sisi tunakimbia kifo. Ndio maana baadhi yetu katika sisi unakuta wamejiwekea mpangilio kabisa, mimi sitapanda chombo cha majini. Akisikia tu meli imezama, yeye anakataa. Sipandi bwana, mimi bwana, mambo ya mtumbwi mtumbwi, mimi nizamishi kwenye maji bwana. Mwingine kajizuilia kupanda ndege, akisikia kwamba kuna ndege imeanguka imeua idadi ya watu kadha na kadha, anakwambia mimi sitaki. Mwingine anasema mimi sipandi gari bwana, akisikia ajali ya gari. Yani kila mmoja anajiwekea mikakati kukimbia kifo, lakini Allah anasema iko kifo ambacho nyinyi mnakikimbia, hamuwezi kukimbia kifo. Nyinyi kimbieni mtakapokimbia, lakini kifo ndo kinawapata nyinyi, kitawapata. Sio wewe unakipata kifo, kifo kinakufata wewe. Ndio maana akasema hata kama mlikuwa katika ngome iliyokuwa imara vipi, walau kuntum fi burujin mushayyada, kajichimbie kwenye andaki, weka mapango, weka majiwe, weka mawe, lakini kifo kinafika huko huko. Sema huku chini bwana ni rahisi, tengeneza mazingira, ishi angani, utakufa huko popote utakapokuwa, kimbia utakapokimbia. Hili sasa tukishakuwa nalo linabaki, nakufa wapi? Wapi utakapokufa? Na lingine litakalofuata, utakufa kwenye mazingira gani? Haya ni maswali ambayo tutakuja kuyaona katika hutuba ya pili insha Allah. Lakini nataka kusema kwamba katika tukio lile wengine walikuwa wafanyabiashara wanauza, wengine walikuwa wafanyabiashara wa kununua wanauziana, mwingine alikuwa anapita na hili anapita njia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuja amemdhibiti. Aliyepona akapona, aliyekufa akafa. Alikikimbia kifo kwa namna zake alizojua, lakini akaona mimi ngoja nikae ofisini kwangu hapa bwana, sitaki kuhangaika hangaika. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea umauti hapo hapo, kuonesha kwamba sisi hatuna namna, lazima tufe. Kwa hiyo Muislamu, unapotembea, unapokaa, unapoamka, unapolala, ona kwamba kifo muda wowote kinakudiriki, kinakuchukua. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na maandalizi na hiki kifo.